Naam, salamu alaikum kaka Hali.
Waalaikum salam. Unaweza kunipigia nani mwenzangu?
He, hongera Alikiba jamani, kumbe una mpango wa kurudiana na Amina. Hongera sana kaka yangu.
Wewe nani?
Mimi Maimartha, kaka Ali, hongera.
Wewe utakufa vibaya wewe.
Mbona mi nakuheshimu jamani.
Kwenda zako.
He. Haya, kumekucha, kumekucha, kumekucha jamani, nimetoka kuzungumza na Alikiba hapa. Tabia za Alikiba tunazozifahamu, kwanza ni muungwana, pia ni mcha Mungu, mtu ambaye hakurupuki kwenye mambo yake. Sasa inasemekana kinachoendelea kwenye maisha yake, anatengeneza mpango kama ikiwezekana amrejee mkewe Bi Amina waweze kulea watoto waishi pamoja. Inasemekana Bi Amina kumbe alikuwa mke mwema kabisa kwa Alikiba. Inasemekana kwa sasa wana mahusiano mazuri kabisa yeye na Bi Amina, mwanamke mrembo kutoka Mombasa, na inasemekana mara kadhaa Amina amekuwa akipiga simu kumjulia hali Alikiba, lakini nyakati nyingi Alikiba anakuwa na watu wamemzunguka. Kwa hiyo ili kumfurahisha mkewe, inabidi watu hao washuke chini, yeye abaki anazungumza na mkewe wawili tu. Inasemekana familia ya Alikiba wamemisi Amina, wanampenda Amina, wameliona pengo lake. Kwa hiyo ama hakika lolote linaweza likatokea. Inasemekana Tabata kila mtu anaifahamu nguvu ya Amina Kiba. Kwa sasa ndo anamjua kwamba Amina alikuwa mwema, na huenda hata wakawa wanajuta familia ya Kiba. Lakini wacha tumtafute Amina Kiba mwenyewe. Nampigia Amina Kiba. Yes, mi ninachompendea Amina, amemheshimu kaka Ali mpaka leo, hajazaa, hajaolewa, na hayo ndo mapenzi. Hey. Ila Alikiba kiboko jamani. Ah. Hey. Ah. Hey. Alikiba kumbe siku zote alikuwa anamvutia kasi tu Bi Amina kwamba we umenipa watoto wawili, utarudi utake usitake. Hey. Amina, oh, shika simu. Mambo kwa ushahidi.